Upandaji miti kitaifa hufanyika mara moja kwa mwaka, ambapo leo wilaya ya Ikungi imefanya hivyo. Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ikungi kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi mtendaji leo imeshiriki kupanda miti kuimarisha mazingira katika wilaya yake.
Ni wahamasishaji wazuri, tuwapongeze sana Stahilibe sana. Wamekuwa wakifanya hivi kila mwaka, lakini pia tuna wadau wetu ambao ni Kimbwi pale Mission, nao wamekuwa ni msaada kwa ajili ya kuandaa na kutengeneza miche mbalimbali, nao tuwapigie makofi sana wenzetu hawa wa pale Kimbwi kwa Mkorea. Lakini sio hivyo tu, wadau wote, watendaji na wananchi kwa ujumla wake. Kwa niaba ya serikali ya wilaya nichukue nafasi kwanza kabisa kushukuru kata ya Misugha na kushukuru kijiji cha Sakaa kwa kuwa wenyeji wa zoezi hili. Hongereni sana. Sasa ni kitongoji hichi cha Mlimani, mmekuwa ni wenyeji wetu. Januari tumekubaliana mvua zinaponyesha kila mmoja apande miti nyumbani kwake. Tumekubaliana hivi. Na leo tutasomewa takwimu zilizoko pale kiwilaya kwamba tumepanda miti kiasi gani kwa msimu huu. Kwa hii ni kwamba leo tumekuja kulifanya zoezi hili kuwa rasmi, na kama nilivyosema, tuna upande wa pili tunahitimisha kampeni ambayo inasemwa na wenzetu kwamba kuifanya Ikungi kuwa ya kijani. Kuwa ya kijani kwa maana ya mazingira yetu tuyaboreshe. Kampeni hii inakwenda sambamba na sisi tumekuwa na kampeni inasema achia shoka kamata mzinga. Kampeni hii ni ya kimkoa. Tumesema kwamba faida unaoipata, maana wengine wamegeuza mkaa ni uchumi wao, wamegeuza kuni ni uchumi wao, wamegeuza mbao na vitu vingine ni uchumi wao. Sasa tukasema faida unaoipata kwenye kuuza mkaa, unakuwa umepata kidogo, lakini unakuwa umepata athari kubwa ya mazingira. Tukapiga hesabu kwamba mti huu ukiutumia kwa kufuga nyuki unabakiza ule mti unabaki, unatusaidia kwenye mazingira, na mwakani utaendelea kuwepo. Utavuna asali, mti utabaki. Kwa hiyo tukaona kwamba kuliko tuendelee na biashara ya mkaa, bora tubadilishe biashara iwe ni ya kufuga nyuki ambayo ni rafiki wa mazingira. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwasisitiza watu wa kitongoji cha Mlimani, miti hii tuliyopanda iende sambamba na kujiandaa kufuga nyuki. Kabisa kabisa, kufuga nyuki. Na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji, mkijipanga vizuri, mkawa mmeandaa vikundi vyenu ambavyo vitakuwa ndio sehemu ya watu kujifunzia, tutawaletea mizinga ya kisasa ili tuondokane na hili jambo la kuharibu mazingira ambalo kimsingi wote sisi ni wadau. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwa kitongoji hichi kilichofanyika leo kina maana kubwa sana kwenye uhai wetu. Ni ombi langu ni kwamba kuna sheria ndogo, mwenyekiti wa kijiji, kuna sheria ndogo ya utunzaji wa mazingira izingatiwe. Maana leo hii miti inaonekana imepandwa isiwe ya mkuu wa wilaya, isiwe ya mwenyekiti wa halmashauri, isiwe ya mkurugenzi. Miti hii ni yenu, kwa sababu kama mlivyoambiwa na mheshimiwa mwenyekiti hapa wa halmashauri, mwisho wa siku mnayepata faida ni nyinyi mlioko hapa. Diwani wa viti maalum amesema mnayepata faida ni nyinyi hapa, si tumekuja kuwahamasisha. Kwa kuna eneo ambalo huenda hatujafikia, mheshimiwa diwani. Inawezekana hatujafikia, muendeleze. Niwaombe sana wadau wengine TFS wako hapa. Wenzetu wa TFS tunawashukuru, nao wapigeni makofi mengi sana. Kwa tuwaombe kupitia idara ya misitu na nyuki wilaya, muhakikishe huku mnawaletea miche ya kutosha, ili eneo lote lenye vipara vipara hivi viende sambamba na hii miti ambayo tumepanda hapa. Ina tafsiri gani kuwa mlima huku tuweze kuhakikisha tunautunza? Mvua inapokuja ikakuta huku tumelimalima, tumeondoa miti, tutasababisha kuzolewa udongo unakwenda chini bondeni kwenye barabara, miundombinu. Nyinyi wenyewe ni shahidi, huko katikati karavati zilizolewa na maji. Ni kwa sababu maji yakiwa yenyewe peke yake hayana tatizo kubwa, lakini maji yakija na udongo yanaenda yanatengeneza kuziba, yanazuia.
Kwa wakati yanapambana kuzuiwa, ndio yanabomoa miundombinu. Kwa hiyo niwaombe sana, nyinyi mna umuhimu mkubwa wa kutunza hii barabara ambayo inapita. Serikali inajitahidi na kama mnavyoona tunaitunza barabara hii. Na serikali ya awamu ya tano imejipanga kuboresha sana miundombinu. Lakini miundombinu hii tutaweka fedha nyingi, kama nyinyi hamjatunza huku, ile barabara itakuwa haina maana. Tutafunga mawasiliano, tutakuwa tuna uwezo wa kwenda mkoa mwingine kwa kupitia njia hii. Na mwisho wa siku hata nyinyi kwenyewe kusafiri kwenda kupata huduma maeneo mengine ikiwemo hospitali, mtashindwa kwenda. Au kwenda hospitali au kwenda makao makuu ya wilaya. Ni ombi langu, ni rai yangu kwamba leo tumekuja kuhamasisha. Hem, tuone mnaendelea. Changamoto ambayo naiona Mheshimiwa Diwani ni ufugaji holela. Ufugaji holela. Leo watu wengi wataingiza mifugo, watakuta hapa tayari miti ambayo tumeipanda imevunjwa vunjwa. Niwaombe, baada ya leo kitongoji hichi, mwenyekiti wa kitongoji kwa upo baba eh? Sasa hii miti mzungushie miti, mzungushie wigo, ili kipindi inakuwa mtu asikanyage. Kama mlivyoambiwa kuwe na zamu ya umwagiliaji wa maji kipindi ambacho kumekuwa na nini? Kumekuwa na kiwango kidogo cha unyevunyevu. Kuna namna mnaweza kufanya. Mnatafuta hizi koyo kidogo ambao bado tunayaona. Tumeona vidimbwi vidimbwi. Tuendelee kuyatumia ili miti tuisindikize ikomae. Si ndio jamani? Ikomae. Ili sije tukaja kwa unaonana mwezi mwakani tukakuta miti yote imekufa. Itakuwa haina maana ya zoezi la leo. Kwa hiyo ombi langu ilikuwa ni hilo, mambo mawili: kuhakikisha tunatunza mazingira kwa maana ya kuwa na mbadala wa uchomaji wa mikaa. Hilo la kwanza, lakini la pili tuwe na utaratibu wa kuhakikisha kwamba hii miti tuliyotunza tunazuia mifugo isije kuharibu.